Jimbo la Ikungi FPCT. Lakini hapa ni makao makuu ya jimbo, na kilichonibariki zaidi ni huu mnara. Huu mnara hapa, mnara huu hapa imeandikwa maaskofu wa jimbo la Ikungi. Na maana hapa nadhani walikuwa waje waandikwa hapa, lakini sasa utaona tu vizuri hapa pameandikwa The Free Pentecost Church of Tanzania FPCT jimbo la Ikungi. Sasa hapa chini tutaonyeshwa pameandikwa jiwe hili la msingi, jiwe hili
La uzinduzi.
La uzinduzi wa jimbo la Ikungi hivyo limewekwa na mchungaji Steven Mlenga. Steven Mlenga ndio askofu mkuu Tanzania hii wa kanisa la FPCT. Iliwekwa kama tu utakavyoona hapo. Mimi kilichonibariki hakuna kingine. Kilichonibariki kabisa ni huu mnara huu. Tanzania ina minara ya kumbukumbu. Kanisa hili lina mnara mzuri. Usiku ukija, Tanzania inaweka mwenge, lakini kanisa inaweka msalaba. Usiku ukija inawaka. Mimi nikasema nipige paka picha kadogo nisisahau. Ikungi wamebarikiwa. Ikungi mambo ni swadakta. Lakini kushoto kwangu, maanake hapa ni kushoto, ndiko jengo la kanisa lilipo. Kanisa zuri sana. Aha. Na hapa pia siko mwenyewe, nyuma ya kamera ni rafiki yangu, lakini pale katibu njoo, niko na katibu wa kanisa. Unajua lazima nimwekeke mbele kidogo ili katika kuandika asinikose. Huyu ndo katibu. Katibu njoo, njoo, njoo hapa kwenye mnara bana. Tuko kwenye mnara wa kanisa, sio mnara wa kumbukumbu, mnara wa kanisa kwenye msalaba. Hapa hivi tumeona mambo mengi. Mungu akubariki katibu.
Amina, amina.
Wanakuhitaji jina lako ni nani tena?
Josephat William Njoya.
Sauti yake ni ndogo, anaitwa Josephat William Njoya.
Njoya.
Sio njoo ila ni Njoya. Mungu awabariki sana. Lakini nyuma ya kamera yuko huyu hapa. Huyu ni Master DJ, mtu wa Bwana huyu.
Watu wa maji.
Anaitwa Maji. Natangulia tu kusema sio maji ya kunywa, Maji jina lake. Njooni kwa huku kidogo hivi.
Amina sana, amina sana bwana.
Tufafanulie kwa nini wakaandika hivyo maaskofu wa majimbo. Jina, mwaka ndo nini?
Wameandika maaskofu wa majimbo ambayo yanapatikana katika mkoa wa Singida, ambao jimbo la kwanza ni Singida mjini pale Kibaoni.
Aha. Ndio.
Jimbo la pili ni la Ilongero.
Sawa.
Jimbo la tatu ni Ikungi.
Kwa hiyo watakuja kuandikwa hapo kuna mwaka, kuna jina.
Mwezi wa kwanza, wa pili na kuendelea.
Okay. Kwa hii idea ya kujenga mnara huu mliutoa wapi?
Hii tulibuni tu. Tukaona tuweke kitu cha kumbukumbu.
Aha. Okay.
Tukaona tuweke kitu cha kumbukumbu katika uzinduzi wetu wa jimbo la Ikungi na ambacho hakitafutika upesi.
Ndio. Haitafutika upesi. Kwa hiyo usiku hapa inawaka kama kawaida.
Usiku inawaka kama kawaida kama ulivyotoa maelezo mwanzo.
Inatosha kwamba inawaka.
Inawaka.
Bwana we. Mimi nimependa hii idea. Iko vizuri. Watazamaji, mimi ndo naamini kwa hapa kama tulivyoambiwa hapa kuna mambo mengi na ni kweli ni nzuri. Hapa ni pakubwa, ni vile tu hatuwezi kuonyesha, lakini mahali kule ni nzuri, mahali pa maliwata, lakini hapo kuna mambo mengine kama hilo jengo. Ngoja, hii ni Compassion. Jengo hilo hapo limejificha, ni darasa, sijui mambo ya ushonaji. Lakini pale hii ni ya nini mkuu?
Ofisi ya askofu.
Ofisi ya askofu. Huku ndo tunapata jengo ni kubwa. I wish ingekuwa ni Jumapili alafu tupige masongi hapo. Basi tu. Mungu awabariki sana.
Amina sana, ubarikiwe sana.
Ni Ikungi, makao makuu ya jimbo. Si ndio hivyo?
Askofu Jele.
Mungu awabariki. Jeremia, ubarikiwe huko ulipo. Sisi tuko hapa tumeshatimba. Mungu awabariki sana.
Sana.
Amen, amen.
Amina, amina.
Mtazamaji, kama ulivyoona, sisi ndio tuko hapa tunaendelea kuenjoy. Mbarikiwe sana jamani. Hapa pako ni pazuri hatari. Ni Ikungi Singida. Ngoja tuone mbele ya kanisa kukoje. Ndio panaonekana hapa, ndo lango la kuingilia.
Yep, karibuni sana.